Shetani hachoki kutafuta uhai wa watu. Siku zote shetani hufikiri kutafuta uhai wa watu. Shetani hana shida na mali. Ndio maana alimwambia Yesu kwamba ukinisujudia mara moja tu nitakupa. Unaiona hii miliki yote hii, hii yote hii nitakupa. Kwa shetani mali anazo, lakini kitu ambacho shetani anakiwinda ni maisha ya mtu, uhai wa mtu. Ndio maana vibaraka wake wakipata fedha hawaridhiki, wao wanataka uhai wa watu. Na hizi simu ambazo wanaendelea kupiga piga, sababu kuna watu wanapiga simu, oh, unanifahamu mimi? Mimi ni fulani, nitakuja hapo. Namwambia sikujui, anasema nitakuja hapo ukiniona tu, ukiniona tu, yaani ndo utanijua. Kwa unakuta kama ni mazingira ya kupigiwa simu, sio moja wala mbili wala tatu, unapigiwa simu sana na haya majamaa, na hakuna sehemu salama kwamba utakimbilia wapi ambako nitakuwa salama. Lakini nasoma kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 32. Zaburi 37 mstari wa 32. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Mtu asiye haki humtafuta mwenye haki, ama mtu yeyote mwenye chembe chembe ya haki, ama mtu yeyote anayetafuta kuwa na haki, anayepiga kelele kuhusu dhuluma, hutafuta na kutaka jinsi ya kumfisha. Saizi unaona kila mtu akiachama tu, jamani, amani, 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 tayari hayupo. Amani, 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 tayari hayupo. Akijitokeza kijana aseme si jamani tufanye hivi, hayupo. Hivi kweli tutaishi hivi mpaka lini? Kumbukeni mmeshaniumiza. Kumbuka naongea hapa nimeishiwa nguvu, mmeshaniumiza. Nimeumizwa kwa mengi. Mashetani, mmeniumiza kwa mengi. Alafu bado munawaza kuumiza tena. Yaani hamuoni aibu kuonyesha kwamba hawa watu ama hawa vibaraka wa shetani ambao ni binadamu wamejipanga, wako serious kutaka kuwafisha watu wote wenye chembe chembe za ubinadamu. Yanataka yabaki mashetani matupu. Sasa hii dunia fikiria itakuwaje? Ubaki shetani, wabaki mashetani watupu ama mashetani matupu, itakuwaje? Zaburi 37 mstari wa 21, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukarimu. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana. Haya, unasoma kitabu hiki Zaburi 37 mstari wa 35. Muda ule nimekusomea kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 32 ambayo inazungumza kwamba mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha, jinsi ya kumuua. 37 inasema nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwelezi wa Lebanoni. Nimemwona mtu asiye haki mkali, akijieneza, akijiachia, akijitawala na kuwafanya watu wengine wawe wanyonge. Tunaishi, hali zetu ni mbaya tukiwa tumelala, hali zetu ni mbaya tukiwa tumekaa, hali zetu ni mbaya tukiwa tunakula, kwa sababu ya mtu asiye haki aliye mkali, anayejieneza kama mwelezi, jieneza kama mwelezi wa Lebanoni. Haya tu niliyoyaongea ni vita kali tayari, kwa sababu mtu mwovu hapendi umwambie. Lakini tutakuwa hivi mpaka lini? Haya maisha tutaishi mpaka lini? Lakini hii dunia sikutarajia kwamba nitaiona kwa staili hii. Mimi mwingine hii kulia mfululizo ni mwaka wa 3 sasa, naanza wa 4, yaani kulia mfululizo bila kunyamaza.
Ni mwaka wa tatu. Yawezekana wewe umelia mwaka huu, lakini mimi ni mwaka wa tatu nalia mfululizo. Na shetani na vibaraka wake hawatulii, bado wanawaza kuondoa uhai. Kumbuka neno moja kwamba ikiwa utamuondoa mtu mwenye haki, si kwamba wewe utaishi milele, na wewe pia utaondoka. Kwa hiyo hakuna mwenye hati miliki ya kuishi duniani. Sisi tupo kwa ajili ya kukuonya na kukuambia jaribu kuishi sawa sawa ili Mungu akufurahie.